Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kipindi hiki cha usajili kuna watu wanalia, kipindi hiki cha usajili kuna watu wanafurahia pale ambapo wanaona majembe yakiwa yanatambulishwa, japo wengine wameweza kusema kwamba nyie tambulisheni wakubwa, tukianza basi mtatulia. Siku ya jana tuliweza kuona klabu ya ASEC Mimosas iliweza kumwaga winga wao hatari, yani mwenye uwezo pia wa kucheza kwenye eneo la kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki, ambaye ameonyesha ubora wa hali ya juu kwenye michuano ya kimataifa pamoja na ligi yao, huku pia akiwa kwenye kikosi bora cha msimu mzima kwa ligi ya huko Ivory Coast. Niwafahamishe tu kwamba Aziz Ki, taarifa zilizonifikia ni kwamba tayari amefika ndani ya Dar, yani ameshawasili kwa ajili ya kutambulishwa, yani amewasili ili aweze kutambulishwa ndani ya klabu ya Yanga. Hiko vipi? Ni kwamba Hersi Said alishamsainisha mkataba Aziz Ki mapema zaidi, na Hersi Said alienda huko Ivory Coast pamoja na kukutana na wakala wa mchezaji huyo. Wakati huo huo pia alikutana na mama yake mzazi ambaye naye anasimama kama meneja wa Aziz Ki. Alifanya yote haya ili bana mambo ya figisu figisu yasiwepo. Kwa hiyo mapema dili likatema, fedha zikatolewa. Kwa hiyo wengine walipokuja wakaambiwa tu kwamba dili hili limekwisha, deal close, watu wameshamaliza mapema. Haya yote yalikuwa ni ya Hersi Said. Lakini sasa taarifa ni kwamba muda wowote kuanzia wakati huu Yanga wataanza au kueleza namna ambavyo dili hilo wamelimaliza, lakini pia wakati huo huo watamtambulisha Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo tukae tayari, ameshawasili ndani ya Dar tayari, mkataba ulisaini wa miaka 2, hivyo kinachosubiriwa ni utambulisho tu. Lakini pia fahamu mpaka sasa ndani ya klabu ya Yanga waliweza kumtambulisha Lazarus Kambole ambaye ni mchezaji wa kigeni kutoka nchini Zambia, lakini pia pamoja na kumrejesha Bernard Morrison ndani ya kikosi hicho. Ukitazama kwa namna ambavyo Yanga wanafanya sajili zao, unaona kabisa kwamba kuelekea msimu ujao Yanga itarejea tena, itakuwa yenye uimara wa hali ya juu. Kuna watu tu tuwaambie kwamba unbeaten huenda tena ikarejea kwa msimu ujao. Tazama namna ambavyo watu wanafanya usajili, sajili ambazo ni makini kweli kweli. Kwa msimu uliopita mimi binafsi na watazama kwamba Yanga walikuwa hawapo kwenye ubora kwenye eneo la winga, na sasa sajili zao zimetazama zaidi upande huo. Kwa hiyo tusubiri tena tuone nini ambacho kitatokea kwenye michuano ya kimataifa baada ya sajili hizi. Kwa upande wako una kipi cha kuzungumza juu ya Aziz Ki? Unadhani ataonyesha ubora kama aliyoonyesha ligi ya Ivory Coast pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.